Na mtazamaji, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni sasa amesema kwamba atawaandikia maspika wa bunge la kitaifa,la seneti na wale wa kaunti kufuatia sheria ya kuwaondoa wanasiasa waliohamia vyama vingine vya kisiasa na ambao wanahudumu kwenye vyeo walivyochaguliwa chini ya chama cha Jubilee. Kioni ambaye alizungumza kwenye mkutano na wanachama wa Jubilee eneo la Subukia, Kaunti ya Nakuru, alisema kwamba sheria inaarifu kwamba mwanasiasa yeyote aliyehama chama kilichomfadhili kuwania na kupata kiti cha kisiasa anastahili kujiuzulu. Mbunge wa Kieni ambaye pia ni mkurugenzi wa masuala ya uchaguzi kwenye chama cha Jubilee, Kanini Kega, alimsuta naibu wa Rais William Ruto kwa kile alisema kwamba ni kuzungumza mabaya ya nchi yake katika mataifa ya ughaibuni.
The deputy president promoted the affairs of UDA for 4.5 years. Duale used his office as a leader of majority in parliament to advance and the ideals and popularize UDA from within parliament with the hopeless permission of the Speaker of the National Assembly. That we then say, and this is what we did at the NDC, all those people are deemed to have moved away from Jubilee. And they have now moved a step further. They have paid, and there is evidence from the receipts that have been issued by those parties. I don't know, and I believe that many don't know the damage they put themselves going forward.
If you are in Jubilee and you are elected as an MCA, if you are in Jubilee, you are elected as a senator or a member of parliament, and you have tendered your resignation in writing, then automatically you lose that position. The same case also applies to the deputy president. If you are the deputy president and you are elected on a joint ticket of Jubilee and you tender your resignation, you automatically lose that position.